Kiongozi, nina faraja kumwalika mheshimiwa diwani katika tawi letu hili. Amehudhuria, nafikiri nyinyi wenyewe mmeona waandishi wa habari, jambo limeenda vizuri na mheshimiwa diwani amejieleza na sisi tumeeleza kama tawi. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu jambo limeenda.
Kumekuwa na vikao vingi sana kwa wanasimba, mitazamo imekuwa ni tofauti. Mnaamini mpo kwenye njia salama kukifikia kile ambacho mnakihitaji mwisho wa msimu?
Hapana, hatupo kwenye njia salama. Hatupo kwenye njia salama. Nafikiri wanasimba kidogo tunapita njia tofauti. Ile kauli ya Simba nguvu moja naiona inaenda kupotea. Mfano mfupi nitazungumzia juzi kati nimeona wanaojiita mainfluencer wa Simba akina Kisugu, mwenyekiti wa tawi la Simba mpira pesa bwana Shabani, akina Pasi Milioni, akina GB 64 wanaongea, wanasema wanataka wakafanya albadili. Lakini kitu cha kushangaza, albadili hii unamfanyia nani? Albadili hii unawafanyia viongozi waliokuwa madarakani, unajifanyia wewe mwenyewe au unamfanyia nani albadili hii? Kwa sababu matatizo ya wanasimba yanatatuliwa na wanasimba wenyewe. Sisi wanasimba wenyewe ndio wakukaa wa kutatua matatizo yetu. Na kama kuna kiongozi yote tunamwona au mchezaji anatuhujumu, njia zipo sahihi. Wewe nyi wote nafikiri mnajua pale kuna influencer yote ambaye hawezi kufika kumfikia kiongozi yote ngazi ya juu, iwe kiongozi wa bodi ya wakurugenzi Bwana Crescentius Magori na wajumbe wake ambao upande wa mwekezaji, iwe upande wa Mangungu wale wajumbe wale mainfluencer wote wanaongea kama mimi ninavyoongea na nyinyi hapo. Kwa hiyo kama kulikuwa na tatizo lolote, lilikuwa ni jambo la kwenda kukaa nao kuwaeleza na kulitatua. Lakini hata hivyo mimi nataka niseme kitu kimoja. Sisi wana Simba ni wanafiki, na wale mainfluencer wale waliokaa juzi, wale ndo wanafiki, wanafiki namba moja. Kama unafuatilia interview za wana Simba mbalimbali, mfano mfupi Miraji mara moja ashawahi kusema wale jamaa wale waliotengwa tengwa na viongozi wanaikuwekwa ndani, wale akina nani sijui akina Hagi Simba, akina Mnandi na akina Nyami Simba, wale washikaji walishawahi kuongea matatizo ya Simba kipindi cha nyuma, lakini hao walioongea juzi ndio waliowatenga na kuwaona wale wafai. Leo wanaibuka wanasema tukafanya albadili. Albadili wanamfanyia nani? Wale ni wanafiki. Matatizo ya Simba, kama kuna matatizo tukae sisi wenyewe. Wewe si umeona wale leo pochi zikituna tu wale wakipewa 50,000 50,000 tu utayasahau haya yote, hakuna albadili, hakuna cha nini.
Lakini wana uchungu, wanaongea ni kama
Wana uchungu na uchungu wa kinafiki. Mimi nisikilize blaza, mimi nakwambia pochi ikisoma 50 50 wale umuone hata mtu mmoja kuitisha albadili pale. Albadili unamfanyia nani? Albadili unamfanyia nani?
Lakini ni kweli kwamba Simba sasa hivi imegawanyika vipande vipande.
Simba sio vipande vipande. At least Simba kidogo yani ina conflict vidogo vidogo vipo ambavyo vinapelekea hata timu kuto kusetu na kupata matokeo mazuri. Leo hii tunasikia mara sijui wanamtaja mtu aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi try again ana timu yake, sijui anaanzisha mifumo hii, mara anawapandikiza sijui akina Julio akina nani wa uongelea uongozi umekaa muda mrefu kama nani sijui. Leo mara tunaona wale wanataka kusoma albadili, mara tunaona akina Mnandi wanaongea hivi. Kwa hiyo kuna viji conflict vidogo vidogo vipo, lakini sio kwa kugawanyika Simba. Simba bado ipo imara, ila kuna matatizo madogo madogo ambayo sisi wenyewe tuna uwezo wa kukaa na kuyamaliza.
Hiyo
Mwenyekiti, moja ya swali ambao wanajiuliza mashabiki ama wanachama wa Simba Sports Club ni hususan kwenye mwenendo wa uongozi. Wewe ni miongoni mwa watu ambao umesema wale wanashindikizwa. Nini taswira wewe ukiutazama uongozi kutokana na misimu minne hamjafanya vizuri?
Sijakuelewa bado wanashinikizwa wakina nani?
Miongoni mwa watu ambao umesema kwamba wale wanapamshiwa kwamba kwa yani kama wale akina Miraji ambao umesema kwamba huenda wakipewa kitu kidogo mambo wakabadilisha kauli.
wanapishiwa.
Simba imefanya vibaya misimu minne bila kuchukua kombe lolote ama taji lolote. Taswira na kile ambacho anakizungumza wewe unakipinga. Nini hasa unalenga?
Kwanza mwandishi, sijampinga Miraji, nimekwambia mfano mfupi. Miraji huyu Miraji mara moja, kuna mshikaji anaitwa Miraji, ana mshikaji wake anaitwa Chagamba, wanahojiana sana kwenye media yao. Kipindi cha nyuma aliwahi kuzungumza matatizo ya Simba. Ashawahi kuzungumza matatizo ya uongozi na juzi kasema. Sijui unanielewa? Ndio maana nakwambia kuna viji conflict na wale walioongea juzi wale wanafiki. Yaani haya matatizo yote unayaona chanzo ni wale. Haya yote unaona ya Simba. Wale akina GB 64, akina Shabani, akina nani, wale ndo tatizo. Kwa sababu likionekana tatizo wao hawataki kusema. Pochi kituna tu 30,000 30,000 hawasemi. Wanakuwa kimya. Akina Mnandi wakibwatuka wanaona maadui. Kwa hiyo kama mnaamua kubwatuka, matatizo mkiona bwatukeni wote. Mimi kiongozi by protocol, siwezi kumsema kiongozi wote.
Sawa? Ila ninachokiona mimi kwamba uongozi bado hujakuwa stable. So upande wa mwekezaji, so upande wa wanachama. Wote hawajawa kitu kimoja, hawajaimba lugha moja, na ndio maana 4 years hatufanyi vizuri. Kwa hiyo ili turudi kwenye mstari, inatakiwa tufanye assessment kuanzia uongozi wa juu, uongozi wa matawi na hawa influencer. Wote tuwe kitu kimoja. Mimi naamini tukiwa kitu kimoja tunashinda blaza.
Kwa staili hiyo ni kama tayari mshaingia kwenye mtego wa wananchi Young Africans, kwa namna ambavyo inaendelea mpaka sasa hivi.
Kuniambia tumeingia kwenye mtego nafikiri hapana. Ila kuna vijimambo vichache vichache naweza nikasema baadhi ya watu wanaingia, ila kwa mimi ambaye natambua naijua Simba, kwa sababu mimi naingia hadi kwenye vikao vya mkoa kule, tunakaaga kule na Mangungu Mikumi pale Mercury tunakaaga. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo mengi tunayafahamu. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, hata wale baadhi ya watu wengi wale wanaompigia Mangungu kelele, yaani yule Mangungu katika matatizo ya Simba, sio kwamba namuunga mkono kwamba yupo sahihi 100%, yaani katika yale matatizo ya Simba yale Mangungu anaweza akawa nayo 30%, bodi ya wakurugenzi 30%, 40% ipo kwa mwekezaji.
Ndio.
Yaani wote hawatekelezi mambo yao 100%. Sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sasa hivi chombo ambacho kinaendesha shughuli za kila siku za klabu ni bodi ya wakurugenzi. Bodi ya wakurugenzi ambaye mwenyekiti wake ni Crescentius Magori, makamu mwenyekiti ni Mangungu. Mangungu kwa katiba sasa hivi ni makamu mwenyekiti, pia ni mjumbe wa bodi, lakini pia vile vile ni mwenyekiti wa wanachama 51%. Lakini pia vile vile kuna wanahabari na wafahamisha wanaosema oh, Mangungu hana kauli, Mangungu hana kauli. Hii ni uongo. Mangungu kwa sasa ni makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Anakuwaje hana kauli? Wewe unaelewa?
Kwa nini mwenyekiti wewe uko upande gani? Kwa sababu kuna pande kama tatu, kwa maana kwamba kuna mashabiki ambao wao wanamuunga mkono Murtaza Mangungu, kuna mashabiki ambao wao hawaungani kabisa na uongozi ambao upo madarakani, lakini pia kuna baadhi yao mashabiki wanasema kwamba kuna mashabiki wanatumika. Wewe uko upande gani kwenye hili? Kwenye uongozi, kwenye wale mashabiki ambao pengine wanasimamia kwenye ukweli ambao uko ndani ya klabu ya Yanga kwa Simba?
Mimi nipo upande wa klabu, mimi sipo upande wowote. Yaani mimi sipo hapa kwa ajili ya uongozi fulani. Mimi nipo hapa kwa ajili ya Simba. Sijui unanielewa? Na uongozi ukifanya vibaya nitasema unafanya vibaya, uongozi ukifanya vizuri nitausifia. Lakini swali lako la pili kusema upande wa mashabiki, baadhi ya mashabiki wanatumika, hilo ninaweza nikasema 80%. Baadhi ya mashabiki wapo ki interest. Umeelewa? Wapo interest, wanaangalia tu mifumo yao wao ikienda basi wao ukivuma upepo huku wanaenda huku. Hawapo kabisa kimaslahi ya Simba. Wanaangalia interest, individual interest, sawa? Kwa hiyo mimi nipo upande wa klabu, mimi sipo upande wa aina yoyote. Mimi nipo upande wa klabu, mimi naiunga mkono klabu yangu. Sawa, na ndio maana nikakwambia katika haya matatizo ambayo unayaona ya Simba, 35% anayo Mangungu, 35% anayo mwenyekiti wa bodi, 30% yapo upande wa mwekezaji. Kwa sababu gani? Chombo ambacho kinaendesha klabu kila siku ni bodi ya wakurugenzi. Bodi ya wakurugenzi hii mwenyekiti wake anatoka upande wa mwekezaji. Kama kuna matatizo ambayo yanasababisha, sawa, tusipate matokeo au timu haipo vizuri au kuna mtu anatuhujumu. Kwani wewe hivi Crescentius Magori anashindwa kutembea kwenye matawi kueleza changamoto za Simba au kuitisha press tu za viongozi wa matawi nchi nzima? Au mfano leo hii Crescentius Magori akaenda labda Mbeya akaongea na wenye viti wa matawi au na wanasimba wa Mbeya kueleza aliyopo pale mbele, kama ndo kweli Mangungu anahujumu, au akaenda sijui Arusha akaongea kuhusu matatizo yaliyopo mbali yaliyopo pale ndani, akaja Temeke akazungumza, likajulikana tatizo, wanachama wakafanya decision. Kwani hawezi? Kwa nini ipo kimya? Na ndio maana nakwambia pande zote zina nini? Zina matatizo. Yaani upande wa Mangungu una matatizo na upande wa mwekezaji una matatizo, upande wa sisi wanachama wenyewe una matatizo. Tena sisi ndo tuna matatizo zaidi kwa sababu sisi ni wanafiki, mandumu ya kuili.
Mwenyekiti, unaamini kuwa kuna jasusi ndani ya Simba?
Hizi klabu sasa hivi kwa mifumo sasa hivi naweza nikakwambia vipandikizi vinaweza kuwepo kwa sababu tunajifanya tupo professional zaidi. Sababu tunaweza tukamwajiri mtu tukaangalia by professional, hatuangalii asili yake. Zamani tulikuwa tunamwajiri mtu kwa kuangalia asili. Huyu ni Simba anafanya kazi. Leo hii mfano nitakutolea mfupi. Wewe ulitegemea Haji Manara ataweza kwenda Yanga? Na alishawahi kusema mimi nikienda Yanga sijui nife, sijui nifanyeje, sijui nifanyeje. Si unakumbuka? Lakini kafanya Simba miaka mingapi? Kafanya kazi Simba miaka 6 takriban. Tena katika hali ngumu. Nakumbuka timu ilinasa wapi kule Shinyanga. Tunadaiwa ada ya hoteli sijui milioni 6 sijui milioni 9, Haji Manara anachukua kapo anachangisha. Mwisho wa siku uenda wapi? Kenda Yanga. Kwa hiyo watu wakisema kama kuna vipandikizi siwezi nikakataa. Inawezekana wapo. Kwa hiyo tuangalie wale watu ambao tunawaajiri. Tunaweza tukawaajiri watu kweli mamluki.
Kwa hiyo wakati wa kuajiri wale watendaji lazima tufanye assessment ya kina, hususan turudi kwenye matawi, tuangalie huyu mtu anatoka tawi gani, ili tuihakikishie Simba inabaki kuwa salama.
Mwenyekiti umetisha, sisi tukushukuru sana.
Asante.